Ngoma inaanzia mjini shule. Kuna huyu dada anaitwa Irene, anamotivate wenzake kuenjoy, kufurahia maisha kwa sababu maisha ni mafupi, wasipoteze muda kwenye kusoma. Chatuambia wewe ni tofauti kabisa na vitu ambavyo wazazi wetu wanatufundisha, hivyo hatuwezi kabisa kufuata hata siku moja. Irene akacheka sana, akamuuliza chawa wake anaitwa Frenki, unasikia hiyo? Akageuka na kusema, nyie wasichana mnafurahisha sana, hata hivyo huduma zangu sio bure, hakikisha nakutana na Franklin. Kisha akaenda kukaa. Franklin naye akasema, wateja mnakaribishwa. Irene anaendesha biashara gani? Anyway, tutajua huko mbele. Upande wa pili tunakutana na udada anaitwa Jasmine. Yuko busy anacheki TV. Mama yake anaingia. Hivi ni lini utakuwa unanisikiliza? Ni mara ngapi nimekwambia usipoteze muda kuangalia TV? Zile assignment za shule umeshazimaliza? Ndiyo mama, nimeshamaliza. Bi mkubwa akaendelea kumuuliza maswali ya kumbana Jasmine. Jasmine akamjibu, lakini mama, nimeshamaliza kila kitu, lakini bado hutaki nipumzike. Wewe mnyamanza huko, unamjibu nani hivyo? Toka hapa nenda kajisomee. Jasmine akapita pembeni akaingia zake ndani. Sasa kesho yake hapa mjini shule, Jasmine kakaa na shoga yake anaitwa Nina. Nina anasema leo unaonekana huko sawa kabisa. Jasmine akasema mimi niko poa, sema tu nina mawazo kidogo. Nina akaendelea kumhoji na kumbana shoga yake aongee, aseme ana shida gani. Jasmine ikabidi aongee, akasema ni mama yangu, nafanya kila kitu kumfurahisha, lakini wapi, kila siku kanikalia kooni, au ni zuri lolote ninalofanya. Nina akamtuliza shoga yake akamwambia tulia tu, kila kitu kitakuwa sawa. Wakiwa pale anakuja Franklin na anawaambia kwamba nyie mnaonekana mna mawazo sana, kuna vitu mnapitia, nahitaji mtu wa kuongea naye ili awasaidie kuondokana na hayo mawazo. Nina akasema wewe unataka twende kwa Irene sio? Hapo ndio tunajua kwamba kale ka Irene huwa kanashauri wenzake wanaopitia matatizo kisha wanakalipa, na huyu Franklin ni kama receptionist wake. Jasmine na Nina wakamkataa Franklin. Muda huo huku upande wa pili Irene kapata mteja ana matatizo. Karibu kwa Irene, nikusaidie nini? Aise, mimi na bwana wangu ninampenda sana, lakini jana nimemfumania na nchiti na shoga yangu karibu. Nilimkuta bwana wangu ananchiti na rafiki yangu, hivyo nikaamua kumkomoa. Nikamtumia picha niko na mchizi mwingine ili kumfanya aone wivu tu yani, lakini badala yake akanipiga tofali, akaniblock. Muda huo Irene anataka kucheka, anajikaza, sijui nifanye nini, unaweza kunisaidia tafadhali Irene? Irene akasema hakuna cha kuhofia, uko sehemu salama, nitakusaidia. Mimi nina akili kubwa sana kuliko wanafunzi wote hapa shule. Sasa cha kufanya, mchukue huyo demu wake, mpange na mchizi mwingine, wapige picha, alafu tumtumie wewe bwana wako. Oh, ila kweli sikufikiria hili kabisa. Asante sana Irene. Akanyenyuka asepe. Irene akasema aisee, hujanilipa. Ndio akageuka akamshikisha buku mbili kisha akasepa. Mida ya mchana Jasmine kala posi na Nina kwa nje wanakula upepo. Irene akatokea. Irene akaja pale akawa anawaambia kwamba anawapenda sana na anapenda sana urafiki wao, the way wanavyotembea, wanavyocheka, anatamani ajiunge nao awe rafiki yao pia. Jasmine akafurahi na kumwambia Nina. Jasmine akafurahi sana kwa sababu Irene ni maarufu sana hapo shule, darasani waga anawakimbiza kinoma, lakini Nina kumkubali kabisa Irene, ila akaitikia kwa ajili ya kumfurahisha rafiki yake Jasmine. Basi bwana, ushoga ukaanza, Irene na Jasmine. Muda huo Nina anawashuhudia kwa mbali, anamwona shoga yake anapotea maskini, lakini ndio hivyo, hana la kufanya. Baada ya Jasmine kuagana na Irene akakutana na Nina. Nina akaona mfungukie shoga yake kuwa Irene sio mtu mzuri, ni bora avunje naye tu urafiki. Jasmine anasema Irene ni mtu muhimu sana kwake kwa sasa, sababu atamsaidia kuondokana na stress ambazo mamake anampa huko nyumbani. Anaendelea kusema kwamba wewe ndo rafiki yangu wa karibu, naomba uniruhusu niwe karibu na Irene. Nina akagoma kisha akasepa. Mida ya jioni Irene yuko nyumbani anachati. Punde akaingia dada yake. Irene akasimama kifua cha moto. Nishakwambia usio unagusa vitu vyangu. Dada mtu akasema, wewe tulia, si wanarudisha bwana. Nachomaanisha wewe unaomba ruhusa kabla hujachukua. Hii inavyoonekana ili ghetto naishi watu wawili tu, na huyu dada ni mtu wa klabu kinoma. Akala pozi akawasha siga. Kesho yake huko mjini shule Irene, kesho yake mjini shule Irene akawakuta Jasmine na Nina wanakula story. Akawasalimia lakini Nina akaikataa salamu. Jasmine akasema, Irene samani kwa hilo, Nina leo hayuko sawa. Irene akamwambia Jasmine kwamba kuna party kwa rafiki yake kesho, kwa hiyo wangependa waende wote. Nina akamwangalia Jasmine, Jasmine naye akakubali kwenda na Irene kwenye hiyo party rafiki yake. Huku upande wa pili Franklin anatafuta wateja wenye matatizo hapo shule ili wakatatuliwe na Irene wapige hela. Ila tatizo la huyu mchizi hapa huwaga hajichanganyi kabisa, anapenda kukaa peke yake tu. Kwa hiyo Franklin akachukua hiyo nafasi kumfuata, akawa anamforce jamaa aende kupewa darasa na Irene. Ukiendelea hivi miaka 5 mbele unaweza ukafa wewe. Emfanya juu chini uende kwa Irene ukapate ushauri. Mida ya jioni huku maskani, Jasmine anasoma, mamake anachambua mchele. Mama anauliza unaendeleaje huko shule? Jasmine anasema naendelea poa, alafu na mtihani wiki 2 zijazo. Naona siku hizi siuangalii TV eh? Jasmine akasema ndio. Mamake akamwambia inabidi ukomae mpaka utakapomaliza masomo yako. Mamake akamwambia alafu kuna mashindano ya mtihani yameandaliwa na wewe tayari nimeshakuandikisha kwenye mashindano hayo na yanaanza wiki 3 mbele, kwa hiyo ukomae kusoma. Jasmine akakasirika sana, maana mamake anampangia mambo bila kumshirikisha. Kesho yake huku mjini Shule Jasmine akakutana na Irene. Irene akasema ile party tuliotakiwa kwenda leo imeahirishwa. Jasmine akashukuru sana, akasema na ndio nilikuwa nakuja kukwambia, maana sitoweza kwenda. Irene akaangalia akasema hata usijali, ila unaweza kuja kwetu wiki hii nikufundishe organic chemistry. Jasmine akakubali akasema sawa. Muda huo Nina alikuwa akiwachungulia mazungumzo yao wanaozungumza. Sasa ikawa inamuuma sana Nina, shoga yake Jasmine anakwenda kuharibika na kupotea, sababu Jasmine amekuwa kama anamkataa Nina kwa sababu amepata shoga mwingine anaitwa Irene. Nina akasema nimeshajua cha kufanya. Subscribe, like and share.